Baada ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao ulikuwa kutanisha Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly na kuweza kutamatika na timu hiyo kuweza kuonekana kwamba timu ya Simba iliweza kukosa nafasi nyingi kutokutengenezwa, na baadhi ya maneno yakaanza kwenda kwa uongozi kuhusiana na mambo ya usajili. Sasa scout wa klabu ya Simba ameweza kuandika habari na kuzungumza na maneno mengi na Mwanaspoti kupitia interview ambayo ameweza kufanya naye. Ameweza kuzungumza kwamba mashabiki wa Simba wanatamani kuona klabu yao ikisajili mastaa wa maana na wanaong'aa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika na hata kombe la shirikisho. Hapa Messi anaelezea changamoto iliyopo. Messi tunajua ndo mtu huyu kutoka nchini Netherlands, ndio scout mkubwa wa klabu ya Simba, akasema Simba inafuatilia au yoyote kupitia kazi yangu. Wapo wachezaji ambao tumeshawachukua kutoka kwenye mashindano hayo, lakini wengine wale bora zaidi, mfano kumchukua mchezaji anayecheza kikosi cha kwanza cha Petro Atletico Mamelodi unahitaji bajeti kubwa. Nadhani changamoto kubwa iko hapo, huyo mchezaji unayemuona kwanza analipwa fedha nyingi na yupo ndani ya mkataba, klabu yake inahitaji fedha nyingi, labda usubiri hadi mwisho wa msimu. Fedha nyingi yupo ndani ya mkataba na usubiri fedha mwisho wa msimu, mkataba wake umalizike, hapo unaweza kufanya kitu. Unaangalia hali ya klabu yako, unakwenda kufanya uamuzi kwa maeneo ambayo unaona utayamudu. Sio kitu rahisi kama ambavyo wengi wanadhani, hasa unapoingia sokoni kutafuta mshambuliaji wa kati. Mfano angalia Yanga, baada ya kuondoka Mayele Fisto alikuwa mchezaji mzuri kwao, alipoondoka akaletwa Konkoni. Kumbuka alitoka ligi ya Ghana akiwa amefanya vizuri sana, lakini alipofika hapa akashindwa kuwa mwendelezo mzuri na sasa wamemuondoa. Washambuliaji bora ni wachache sana, unaweza kumpata unayemuona bora ukakuta kuja nchini Tanzania anaona shida, anataka kwenda Ulaya. Kwa hiyo sio Simba pekee inasumbuka na hili. Angalia Hilal inalazimika kwenda Borussia Dortmund kununua mshambuliaji Anthony Modeste kwa fedha nyingi. Hii unaweza kupata picha ya ugumu wa kupata mshambuliaji wazuri. Scout wa Simba aliweza kuzungumza maneno hayo kwamba ni kweli hata Ulaya kwenyewe tunaangalia kwa hivi sasa sakata la washambuliaji, kupata mshambuliaji bora bado ni changamoto sana, kwa sababu hata Ulaya kwenyewe kuna baadhi ya timu tunaona wanavyohangaika na washambuliaji. Chelsea pale wanavyohangaika na washambuliaji, klabu ya Manchester United nao wanavyohangaika na mshambuliaji namba 9 pure, na hata alivyo ukija kuangalia vizuri bado waona namba 9 ambaye namba 9 pure nao wanahangaika vile vile. Na kitendo kweli cha Al Ahly kwenda Ulaya kwenda kumchukua Anthony Modeste, maana inathibitisha Afrika kuna washambuliaji ambao ni bora kwa hivi sasa ambao unaweza ukawachukua ukaweza kuwaleta ndani ya kikosi chako ambao ukawa wanawategemea kwa wachezaji ambao wanacheza ndani. Kwa hiyo ili janga kwa upande wa Simba tusiweze kulaumu, ndio maana watu wengi wanashangaa kwa nini Simba aliweza kumwachia Jean Baleke kuweza kuondoka, sababu Jean Baleke ni miongoni mwa washambuliaji bora kwa hivi sasa, japo na timu Simba waliweza kumwachia na kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho.